It is City Update and News.
Sana, bahati mbaya sana, binafsi yangu naweza nikasema eneo la makamu wa rais bado ana maeneo yake ambayo ataenda kufanya kazi kwa matakwa
Ya kikatiba.
Ya kikatiba na ataenda kufanya kazi kwa kutumwa baadhi ya maeneo na bosi ambaye ni rais.
Tukisema kusimamia?
Kwenye kusimamia bado kutakuwa kuna mtu wa mwisho ambaye yes, kuna excom ambayo itakuwepo na uko mbele wanakoelekea pia kutakuwa kunakuja kuwa na bodi ya wakurugenzi mara baada ya kupata ule upande pia wa wawekezaji, lakini mwenyekiti, si ndio, au ambapo sasa itakuwa ni rais, bado kuna eneo kubwa sana ambapo msaidizi wake ni huyu makamu wa rais.
Yes.
Na jana tulikuwa tunazungumza hapa kwamba hata kuna muda ilienda hata pale TFF wakaona kwamba makamu wa rais anaingia kwa sera zake, president anaingia kwa sera zake, at the end makamu wa rais, si ndio?
Yes.
Yeye anaenda kuwa au msimamizi wa eneo zima la fedha, si ndio?
La fedha.
Lakini majukumu mengine yote, mipango mingine yote, bosi mkubwa ni nani? Kwa sababu hata anapoenda kuwa bosi mtu ambaye anasimamia eneo zima la timu zile, si ndio?
Rais.
Kwa maana kwamba mpira football yenyewe ndani ya timu kama ambavyo katiba inazungumza, lakini bado mipango inakuwa inaendelea kutolewa na mabosi pamoja na ile. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata sera ambazo yeye anaziimba kuna eneo kubwa sana kwenda kuzitekeleza, unakuta kwamba inakuwa ni issue. Mfano Suma hapo, na of course najua naenda nje ya swali lako. Suma hapo kuna maeneo ambayo yamegusa eneo linalomhusu Hersi kumnadi Arafati.
Ni swali liloulizwa, yes.
Ni swali ambalo liliulizwa katika maisha ya siasa. Sasa hii hapa tunaizungumza siasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, watu wanatuuzia maneno ili waweze kupata nafasi za uongozi.
Nafasi ya kwanza.
Safu huwa hazikosekani kwa sababu mara zote kila mtu huwa anaamini ana uwezo wa kufanya kazi na nani, jambo lao likaenda. Hiyo ipogo hivyo popote pale safu.
Popote pale.
It is City Update and News.